Hello viewers, it's an exciting day today. As you can see, the Tanzanian diaspora have come out in numbers waiting for the address of their president, His Excellency Jakaya Kikwete. You know, Tanzania diaspora is huge. Just like any other diaspora, every government is trying to reach out and see what can the diaspora do to make the economy of their country grow better. And we know that any president out there is trying to access the diaspora. What can Tanzanians do to actually make Tanzania go investment-wise, politically, can they get involved? We are eagerly waiting to hear what has the president got to do with the diaspora here in the UK. Viewers, as you know, we are all looking to know what can Tanzania president do for the diaspora. Niambie ni nini unachotaka president afanyie watu wa diaspora hapa?
Tunachopenda zaidi akifanyie, kwanza atufikirie sisi raia zake ambao tunaishi katika nchi ya United Kingdom kwamba ni nchi ambayo sisi ni wageni, sio katika nchi yetu hii, na tunaipenda nchi yetu na tunatamani kwamba tutarudi katika nchi yetu. Kwa hiyo suala ambalo kwetu sisi la mwanzo ambalo kwa ni muhimu, afikirie suala la kukubaliwa raia mbili kama ambavyo linakuwa katika nchi za Europe na nchi nyingine, ili na sisi tujisikie free tunaporudi katika nchi yetu. Hilo ni suala ambalo kila tunapofikiria kwamba tunaporudi katika nchi zetu hatuko free au tuingie kwa kugongewa visa, hilo linatupa pain kubwa, kwa sababu sisi katika Tanzania tumezaliwa na tunaipenda nchi yetu, lakini tunakosa uhuru wa kuweza kujulikana nasi katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapenda rais hilo alitilie umuhimu na alifikirie upande wetu kwa Watanzania wote tulio katika nchi hii na wote walio katika sehemu nyingine ulimwenguni.
It's very good to see you here today, and we would like to know, what do you think the president can do to engage the diaspora better in building Tanzania?
First of all, is unity. If we can unite together, we will make our Tanzanians better. Do you know what? You know, sometimes there are many people who live in the United Kingdom, but they do not know what's that, is it that diaspora is?
Diaspora, yes.
Yes, they do not know at all.
Yes, yes.
So at least the unity, to me, unity is one.
And what about promotion of Tanzania here in the UK? What can we do to promote Tanzania better?
I think that first of all, what I think is tourism. If we can organize properly advertisement regarding that, people would love to go to Tanzania. Because if we compare or if we see some advertisement, we see more Kenya. A lot of people are so much connected to Kenya. But when we feel about Tanzania, we don't hear much about that Tanzania is existing, really. Yeah, that's what.
That was a very good one. So viewers, you've heard that what we are looking for here is to have Tanzania appearing more in the media, to have Tanzania being broadcasted more. People need to know that you can go for tour in Tanzania, because a lot of the people, they hear about Kenya, go for safari in Kenya, but Tanzania has got ample places that people can go for safari. Let's wait and hear what has the president got to say about tourism in Tanzania. Watanzania hapo wamejitokeza vizuri, wanataka kujua nini president atawaambia, lakini tuambie kwanza, president unataka afanyie nini diaspora?
Kuna tatizo kubwa sana ambalo nafikiri limezungumzwa sana kuhusu uraia wa dual nationality. Jambo hili sisi tukiwa ni Watanzania tunaishi huku linatukera sana, wakati wenzetu Uganda, Kenya, Rwanda wamepata nafasi hizo. Lakini sasa sijui tatizo kule nyumbani, kuna watu wanahofia kama Watanzania tukirudi kule labda kiuchumi, labda tutawanyang'anya nafasi au kisiasa, ndio hilo. Lakini mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania kwamba wasio na hofu. Watanzania wengi waliondoka nchi miaka mingi, katika miaka 60, wengine walikwenda Arabuni, Oman, wengine walikwenda Marekani, Canada, Uingereza. Kwa hiyo tuomba serikali hili jambo lishughulikie, tupate fursa ya kuwa na uraia wa nchi mbili.
That is very important. Umesikia maneno ya dual nationality across the Africa everywhere, lakini kila mtu anasema east or west, home is best.
Ndio.
Kama wewe ni diaspora una invest nyumbani, nini shida mnayopata kupeleka fedha zenyu kule Tanzania?
Tatizo ni kuwa utaangalia kwamba wenzetu sehemu za Kenya kama zile Barclays, kuna Barclays hapa, Kuna Barclays Kenya, kuna Western Union wanatuma pesa, wengine wanatumia system za money transfer. Lakini sasa Tanzania sana utakuta tunatumia Western Union. Western Union wanatuchaji pesa sana. Unatuma pesa wanakuchaji pesa nyingi sana, na exchange rate nayo hawakupi vizuri. Kwa hiyo lazima tuje na suluhisho, yani kama ni benki zetu kwetu kule nyumbani washirikiane na benki huku iwe kama Barclays, kwa sababu sasa hivi Barclays unaweza kutransfer pesa within 2 hours kwa Nairobi. Sasa lazima tuwe na system kama namna hiyo.
Here in Tanzania, in the UK, we've seen a lot of young children being born by the Tanzanian in the diaspora. What is the fate of these children? Are they Tanzanian, or how can they give into the Tanzanian community?
What can I say? Is okay for the next generations. It's so important for the Tanzanians, especially the government, to be able to understand the contribution that is needed. So in certain sectors, maybe medicals, entertainment, we need these kind of generations because we've seen some other examples from other countries where they've benefited a lot.
Yes. So what you're trying to say is that the Tanzanian government can tap into the diaspora because something like health sector or education sector, but what is stopping the diaspora from actually going to Tanzania and doing what they need to do? In any case, they're still Tanzanians.
They have a chance to do it, but there's lots of restrictions. First of all, I'll say trust. So if I have to introduce my son or my daughter to that society, for them it's a new kind of area. For me, I grew up there before I came to UK. But then my children will need some sort of assurance that, okay, I'm with my dad. My dad doesn't need a visa to live there. My dad doesn't need to keep extending his stay. So if I'll have some kind of a free entry in and out, that means in future, once I'm settled there, or my child will definitely have some sort of assurance that that's my country as well, and I have an opportunity to contribute. Other than that, we may end up in a situation where our children, although they were born here with their originality being Tanzanians, they'll end up contributing elsewhere.
What can the Tanzanian government do for businesses like you to actually blossom and work better here and in Tanzania?
You know, first of all, I'm a Tanzanian. I'm a British Tanzanian. We depend on Tanzanians, East Africans, to run our life, to run our business. These are our customers. These are the people we meet them every day. We've settled here for a long time. We have our families here. We have everything. All our lives are here. But remember, we are from Africa. We are from Tanzania. If we can't be proud of our country, then what can we be proud of? You can see even the name of our company, Serengeti.
Exactly.
That shows how much we are proud of our country.
That is branding Tanzania to start off with, isn't it?
Yeah, that's it.
How would you like to tell the Tanzanian diaspora how they can build Tanzania? You've seen what happened with Kenya. There's a lot of Kenyans who are actually moving back to Kenya for politics, investment. How can Tanzanian here in the UK build Tanzania?
Me, I'm a shipping agent. I've seen a lot for Kenyans. Most of my customers are Kenyans. Kenyans, they move back home. A lot of them, they return home now. And when they return home, they return with a lot of things. I ship a lot of expensive things. For Tanzania too, but most of them, they're scared because they don't have the same as what you Kenyans get. Kenyans are returning home because they know they have that dual nationality. They know they've made it here. Then it's time for them to go back home, invest, and enjoy that life they've earned while living here. So we Tanzanians, we need to have that opportunity. Then we can talk about what we can do for our country. For now, what we're doing is to make sure that our relatives, our parents, or whatever who have left home, they are okay. But we are scared of investing because we don't know what is the fate, what will happen in future. Because I'm just like a foreigner now in my own country. It's very sad to see me, a Muhehe, to be a foreigner in my country. I am Lukosi. You can't find a white man called Lukosi.
So we are supposed to have that right. Nigerians have done, you Kenyans have done, a lot of countries have done that, and they're successful. So why not us?
That is Chris Lukosi, Serengeti Farm, and I hope that the president will be able to recognize that the Tanzanians here today are speaking dual nationality. It's about time that they recognize that they want to invest home. They do not want to be treated like foreigners. They want to be treated like native Tanzanians because that is who they are.
Sasa kwa wenzenu, na narudia tena, mimi la uraia wa nchi mbili sina tatizo nalo. I am supportive, lakini sina mamlaka ya amri, kwa sababu la uraia limetafsiriwa kwenye katiba. Nani raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ni lazima tulibadili ndani ya katiba. Kuna wakati mmoja Bernard alijaribu kulifloat lile, mjadala ukawa mkali kweli. Wakasema watu gani hawa, wamekimbia wenyewe, wanataka kupata huku na huku. Lakini tukawa tutumie fursa hii ya mchakato wa katiba tuweze ni mchakato. Rasimu ya kwanza halikuwepo kabisa. Sisi kwenye CCM maoni yetu yale kama taasisi, baraza la kitaasisi, tukalipendekeza tena. Tulipendekeza mara ya kwanza, halikuwa picked up na tume, tukalipendekeza mara ya pili, na ndio likajitokeza lilivyoandikwa kama mmesoma. Bado halija imesema bila kuathiri masharti yaliyomo kwenye sura hii, mtu yoyote mwenye asili au nasaba ya Tanzania na ambaye ameacha kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata uraia wa nchi nyingine, atakapokuwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa na hadhi kama itakayoainishwa katika sheria za nchi. Ndivyo ilivyo kwenye katiba. Maana yake inataka sasa tena baada ya hapo itungwe sheria ya kutoa hadhi hiyo. Sasa bado inaonekana kuna kigugumizi cha uraia wa nchi mbili, lakini katiba bado haijesha. Katiba bado ndio inaendelea kujadiliwa, na uzuri wenyewe hawajaanza kujadili. Wamechukua siku karibu 40 hivi ya kushughulikia kanuni na taratibu za kuendesha shughuli zao. Nadhani kuanzia kesho Jumatatu sasa ndio wana break kwenye zile kamati, wataanza kujadili. Na sisi bado tunataka kuimpress upon parliamentarians, members wa Constituent Assembly walifikirie wasipate kigugumizi hiki, lakini nasema tutaendelea kusema, hatuwezi kuambieni tunawahakikishieni kwamba itakuwa, hatuwezi kusema hivyo. Bado tunaweza tukasema, wanaweza akasema ibaki hivyo, kwa sababu bado kama nilivyosema kuna wanayeona kwamba hawa wanataka kupata huku na huku bwana, si waliondoka wenyewe, na wasitusumbue hapo. Sasa wakati ule unajua lilitoke kwa sababu hatua ile ya mwanzo ilikuwa lazima litoke kwenye mazungumzo. Na nyinyi kwenye diaspora huku wahodari kwenye blog, kwenye mambo mengine ya kushiriki kwenye mijadala ile na mnachati, mkiona serikali mnaponda serikali. Mlipofika hili jambo lenu kwenye blogs hamkusema. Hey, you guys are spending long hours criticizing the government, wakati mwingine kwa kupotoshwa tu, lakini lilipokuwa lile lenu mnalolitaka lile hamkulisemea. Na kwa hiyo tume inasema hivi, hakuna mtu kalisemea, ndio maana halikuwepo. Kwa sababu kilio kina mwenyewe, nyinyi mlitegemea nani awasemee kule? Kwa sababu si jambo linalowakereketa wa Tanzania. Pale kinachowakereketa wa Tanzania, maji yao, barabara zao, umeme wao, sio ndugu yake aliyoko London.
Kwa hiyo maana ili nanyi lazima mjilaumu, mlipopata fursa ya kutoa maoni hamkuwa active kama mlivyo active kila siku kwenye mitandao, kwenye mambo mengine hata hayana maana. Sasa jambo lenu hili kubwa angalau lingekuwa na ule mvumo ule, kwa bwana Watanzania wenzetu, Watanzania ndugu zetu walioko huko nje wana mvumo nao, wana msukumo nalo jambo hili. Wenyewe hamkuonyesha hiyo. Bado bunge lile linaendelea. Fanyeni hiyo kazi. Yaani fanyeni hiyo kazi ili message ile ifike. Message yenu haijafika, haijasikika. Lakini of course sisi tutaendelea tu kujaribu kuwasemea. Lakini sasa watasema, lakini mbona hata wenyewe hawasemi? Hey, hamjasema ya kutosha tu. No. Kwa hiyo hili nasema nyie endeleeni, sisi tutaendelea tu bado we'll continue to pitch for this. We continue to pitch for this, lakini bado na nyinyi ongezeni sauti yenu isikike kwa mvumo mkubwa. Kwenye diaspora tumemteua mmoja hapo kule kuwakilisha kule, si nani yule? Singo. Singo eh? Hata huyu yupo kwenye bunge la katiba huko. Sasa muwasiliane naye huyo Singo, muweze kumwambia aongeze sauti, naye afanye kazi ya networking na lobbying pale, ili akilisemea apate watu wa kumsaidia kusema.